Ni vitu gani hasa ambavyo vinapelekea watu wanapoteza wateja kwenye kufanya biashara?
Binadamu tumeumbiwa kitu kinaitwa mazoea. Nimeanza kutengeneza product yangu kwa muda fulani, ikapendwa. Then kwenye akili yangu najua watu wangu tayari washakipenda. Yaani nakuwa na mazoea ya kutengeneza kitu kile kile. Ila si jipu ule uwanda mpana wa kufikiria kwamba mimi pia kupitia hii biashara nimefungua akili za wengi ambao wanaangalia kama ni mandazi, huyu atatia nazi, huyu atatia maziwa. Yaani andazi ni lile lile, lakini kila mtu anaangalia okay, hii product mimi nitaiboresha vipi? Kwa sababu kila siku kitu kinakuja kipya. Wewe utabaki na andazi lako la maji, wakati mtu mwingine anaweka nazi na mwingine anatia maziwa na nazi. Kwa hiyo sasa mtu mwingine ambaye anatafuta ladha tofauti ya kitu anaona okay, hii product tushaizoea, ngoja tufanye kitu kingine. Yaani binadamu tumeumbwa na kitu kinaitwa mazoea. Kwamba okay, wateja watakuja tu.
Mazoea.
Yaani ukiuliza wafanyabiashara wengi wanakuambia mimi wateja wangu watakuja tu. Anauza nyanya, mwingine kaja na nyanya zile zile, lakini yeye anatafuta namna nyingine ya kuweka ubunifu kwenye biashara yake ili bidhaa itoke. Kitu kingine ni customer service, huduma. Mabosi wengi hawafuatilii huku chini nini kinaendelea. Wao wanatamani tu kujua bidhaa ngapi imetoka, kiasi gani kimeingia. Ila mimi naweza na mfano unaotoka kila siku, imagine iliniuma kiasi gani. Kuna sehemu unaenda unaulizia bidhaa, majibu unayopewa pale unaapa mpaka jina la mama yako mzazi nyumbani, unasema okay, mimi sintarudi tena kwenye hili duka. Hiyo duka lipo mawasiliano, yaani kila siku nikipita naliangalia. Imagine ingekuwa ni kampuni, amewajibu watu wangapi kama mimi ambao always tunakuwa okay, yule alinijibu hivi. Hata nipate mteja kiasi gani siwezi kumpeleka kwenye ile duka.
Okay.
Tayari huduma ambayo wewe unaitoa sio rafiki kwa wateja wako, na wengi hawajui wateja wao wanahitaji kitu gani.
Yeah.
Mimi naamini ukianza na machungwa, kuna muda mtu atahitaji chungwa lililomenywa. Kuna muda atahitaji mtu juisi ya chungwa. Yaani kitu kilianzia kwenye kuanza kuuza chungwa ambalo halijamenywa kabisa.
Ndio.
Lakini kafikia stage mtu labda ana banana anafanya kazi, wateja wako labda wameshaanza kupata kazi, wengine wanarudi usiku, anahitaji kununua matunda na anajua sasa mimi msipanda nauza matunda mazuri. Nikifika pale kila siku naona nikamenya nyumbani, naona uvivu. Okay, naona tena mkurugenzi anauza machungwa yale yale ni mazuri, lakini anatoa huduma ya kumenya, anachukua.
Okay.
Kuna mtu mwingine anaona okay, Tina anatoa na juisi ya chungwa, mimi sitaki kwenda kumenya niteseke, sijui nitoe maganda. Yani ifanye biashara yako iwe na kila kitu kinachomfanya yule mteja ashindwe excuse ya kuondoka.
Okay.
Ila sasa tunazoea ile tabia ya kuondoka, wateja wangu watakuja.